Asubuhi. Kama mlivyotambulishwa kwenu, naitwa ndugu Edward John Uriu, ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania, lakini vile vile pia ni makamo wa rais wa vyama vyetu vya jumuiya ya vyama vyetu vya mawakala wa forodha Afrika Mashariki na SADC kusini mwa Afrika. Nichukue nafasi hii kipekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii na kuweza kuwa pamoja nanyi. Niwashukuru wanahabari, wadau pamoja na umma wa Tanzania kwa kuweza kushirikiana nasi katika maandalizi, na tunakaribia kufikia tamati ya kuweza kuwa na shughuli yetu ya GLC 2024 hapa Dar es Salaam tarehe 14 hadi 16 ya mwezi huu wa nane. Global Logistics Convention ni event ambayo inasimamiwa na chama chetu cha kanda ya Afrika Mashariki FEAFA, Federation of East African Freight Forwarders Association. Tanzania ni mwanzilishi wa edition 1 iliyofanyika mwaka 2017 hapa nyumbani katika ukumbi wa Ramada, na mikutano hii ina utaratibu wa kuzunguka kwa nchi wanachama. Tumeshaufanya Uganda, Kampala, tumeufanya Rwanda, Kigali, tumeufanya Kenya, Nairobi, na katika mizunguko ile umekwenda tena, na sasa hivi mkutano huu umerudi pale ulipoanzia. Mafanikio tuliyopata kwenye mkutano huu kwa mwaka wa 2017 imekuwa pia ni chachu ya kuweza kuwashirikisha wadau na wanachama wetu kuweza kuitumia hii fursa ya kuweza kuja kukutana na wafanyabiashara katika sekta ya logistics na transport wanao wengine zilizoko kwenye maziwa mbalimbali katika kuhakikisha kwamba shehena zao zinatoka zinakotoka na kuelekea kwenye nchi zao kwa usalama zaidi. Mikutano hii imekuwa pia ni chachu kubwa ya kuongeza biashara, lakini pia kutangaza biashara kwa makampuni na wadau walioko kwenye sekta ya logistics. Nichukue nafasi ya kipekee kuwakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, logisticians pamoja na wanachama wa TAFA kuweza kutumia vizuri fursa hizi bandari zetu za Tanzania. Zaidi ya hapa, kipekee ni washukuru wadhamini.
Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Andrew Magombana, namwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kama alivyosema mwenyekiti au president wa TAFA, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata faida tena ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa Global Logistics Convention. Mkutano huu ulishafanyika mwaka 2017 na sasa umerudi tena nyumbani. Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya hilo, lakini pili tuwashukuru TAFA kwa kuweza kuitangaza Tanzania vizuri. Wote ni mashahidi, serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho makubwa sana kwenye sekta ya uchukuzi. Sekta ya uchukuzi kama alivyosema, kuna bandari, usafiri majini, lakini wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amezindua SGR majuzi. Mnafahamu barabara zinajengwa, viwanja vya ndege vinajengwa na shirika la ATCL limerudi kwenye huduma zake. Kwa hiyo Tanzania kwa sasa ni wakati mwafaka kuhosti mkutano mkubwa kama huu. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau na kuwathibitishia kwamba serikali inasapoti mkutano huu kwa 100%.
Asubuhi mabibi na mabwana, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Beatrice Jairo kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ambapo TPA ndio main sponsor wa huu mkutano utakaofanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16. TPA tuliona ni fursa kubwa kufanya sponsorship kwenye huu mkutano kwa kuwa utatusaidia sisi Watanzania na wadau watakaohudhuria kwenye huu mkutano hasa kuendelea kupata maarifa mbadala kutoka kwa wabobevu ambao watashiriki kwenye mkutano huu, kwa sababu tutapata fursa ya kufanya discussions. Kwa hiyo watu wataweza kujua nini kinafanyika kwenye mataifa mengine, na sisi kwetu kama TPA itakuwa ni fursa nzuri kujifunza wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo pale ambapo tumelega kwa namna moja ama nyingine, tuweze kupata yale maarifa na kuendelea kuyatumia ili tuendelee kuyafanyia kazi na kuendelea kuboresha kazi zetu tunazofanya hapa bandarini za kuwahudumia wateja wetu kutoka mataifa mbalimbali ambayo tunawahudumia. Lakini pia kupitia mkutano huu ambao TAFA na wadau wake wameuleta Tanzania kwa mara nyingine tena, utatusaidia kama TPA kufanya marketing intelligence na kuweza kupata data halisi ambazo tunazilack ili kuona namna ambavyo tunaweza kuongeza market share zetu kama.
Mimi naitwa Masato Bokore, natokea benki ya NMB makao makuu. Kwanza nianze na shukrani kwa TAFA kwa kuona inafaa kutushirikisha kwenye shughuli ya Global Logistics Convention. Sisi na TAFA kwa kweli ni washirika wakubwa kwenye kazi za uchukuzi, na wao kama mawakala wa forodha na sisi kama watu wa huduma za kibenki. NMB kwenye shughuli hii ni moja kati ya masponsa kwenye kutoa huduma kwa Watanzania. Watanzania wote wanaohitaji huduma ya uwakala wa forodha au uchukuzi kwa ujumla hawalazimiki kuwepo eneo fulani ili kupata hiyo huduma. Wakiwa sehemu yoyote hapa Tanzania wanaweza kupata hiyo huduma kwa sababu ya kutandaa kwetu kwa matawi na mawakala. Kwenye sekta.
Niwashukuru pia wanahabari. Mkutano huu ni kwa ajili ya Watanzania wote na kwa manufaa ya Watanzania wote hususan walio kwenye sekta ya uchukuzi pamoja na watoa huduma wa uchukuzi. Sasa labda nikaribishe maswali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.